Nitangulie kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutusafirisha salama kutoka Dar es Salaam mpaka hapa mkoa wa Ruvuma. Kwetu ni Mbinga huko. Ndio kwa babangu Mbinga. Usengwile. Nawashukuru sana uongozi wa shule. Mwanzoni mwa mwaka huu walinialika kuweza kuhudhuria mahafali ya kidato cha sita, na kwa bahati mbaya ama nzuri sikuweza kufika. Lakini nikasema kwa sababu Ruvuma ni mkoa wangu na ninapenda maendeleo ya vijana wenzangu na ninaunga pia mkono jitihada zinazofanywa na wazazi katika kusomesha watoto wetu, katika kukuza kizazi kinachokuja. Nikasema hivi kwa sababu na mimi nimelelewa na taifa hili hili na rais wetu Magufuli anatuambia hapa yes. Kwa hiyo na mimi nafanya kazi na wanaruvuma wenzangu, nikasema naomba Mwenyezi Mungu anisaidie niwachangie kitu kidogo tu kiweze kusaidia kuboresha mazingira ya shule, vijana wetu waweze kusoma vizuri, na nyinyi mkisoma vizuri mje msaidia wazazi wetu, wanahangaika sana kwa ajili yenu. Msiwe watoro shuleni, msiwe mnavuta bangi, msijiingize kwenye madawa ya kulevya, msiingize kwenye tabia ambazo hazitawasaidia nyinyi na ndugu zenu, wazazi wenu, walezi wenu. Kwa hiyo kwanza niwape pole wazazi, najua mnapitia vitu vingi sana kuweza kuwalea hawa vijana na mnajitoa sana kiukweli. Na ni kwa sababu hiyo mimi leo hii naomba tu niseme nachangia mifuko 100 ya simenti iwasaidie. Na kwa sababu vijana, sisi vijana wa Magufuli hatuna bla bla. Hatutaki bla bla. Hatutaki hatuna bla bla. Mifuko ile pale, sitaki lawama. Mifuko. Na nimeshukuru Mungu leo naikabidhi mbele yenu wazazi wangu wapenzi, mbele ya mwalimu mkuu. Nadhani hii pia ni bodi ya shule. Pia naombeni sana mshirikiane vizuri na walimu wenu. Kazi ya maendeleo sio kazi nyepesi, lakini tukifanya kwa wote, wanasema umoja ni nguvu. Na umoja pia sisi tunasema umoja ni ushindi. Umoja ni ushindi.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.